Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika maisha ukiona wachungaji wanapiga vita ngumu ni kwa sababu ya roho zenu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Yaani wakati roho yako inataka kuchungwa, mimi niko makini na kuchunga wewe. Sasa kisichofaa nakwambia mwanangu, naona hiki kitu sicho, kiache, badilisha, uwe mtu mzuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo Mungu anataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko sote.
Amen.
Ndiyo maana wakati Mungu anaweka roho yake ndani yako, utakuwa mwepesi wa kumwelewa Mungu.
Amen.
Kwa nini aliweka roho yake ndani yangu? Ni kwamba nipate kumwelewa.
Amen.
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 Mungu akiweka roho yake ndani yako, utamuelewa chenye anaongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu asipoweka roho yake ndani ya mtu, utapata yule mtu anafanya vile anataka, sivyo anafanya, ndivyo anafanya.
Amen. Amen.
Lakini roho ya Mungu ikiingia ndani ya mtu, anaendeshwa na Mungu, atafanya vile Mungu anavyotaka.
Amen.
Ndio maana nikakwambia kabla sijawekewa roho ya Mungu ndani yangu, nilifanya vituko.
Amen.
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 Nilifanya vituko vingi sana.
Amen.
Hey, nani anajua beach hapa? Wewe hujui beach? Niulize mimi.
Amen.
Why? Beach kuenda kuchukua matairi kuogelea mpaka karibu na deep sea.
Amen.
Wewe hujaenda kuogelea. Tulikuwa tunafuata hiyo maji tuone mwisho wake.
Amen.
Mpaka nakumbuka siku nikadungwa na mwiba wa samaki.
Amen.
Nilielekea mahali ile kuogelea hivi, nikifanya hivi kumbe kuna samaki wengi, nikamkanyaga.
Amen.
Akanidunga mwiba ukabaki hapo.
Amen.
Nikitoka nje nikaja nikamwambia mwenzangu, wewe nimedungwa hapa.
Amen.
Akagwaragwara anasema ni mwiba. Akamwambia nimesikia kitu kimenidunga, akasema ni samaki. Mahali tulikuwa tumeenda kulikuwa na samaki wengi sana.
Amen.
Maana tulikuwa tumeenda mahali maji yako baridi, baridi kana kwamba yako kwa fridge.
Amen.
Wewe kufika pale nikamwambia wewe, turudi turudi turudi. Huku kwenye tunaenda sasa, mambo mbaya.
Amen.
Tukaogelea tukirudi. Tuko na matairi lakini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika maisha unapoishi, Mungu anatamani akuendeshe katika roho wake.
Amen. Amen.
Aliponitilia ndio roho yake ndani yangu.
Amen.
Nakwambia hizo sehemu saa hii pengine kuenda tu kuangalia watu wanaogelea, kuenda tu kwa sijaienda tena.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vilabu. Anashawahi kwenda klabu ya usiku hapa? Sijaenda vilabu. Siku hizi hakuna vilabu vya usiku, vilifungwa. Sisi tulikuwa tunapenda Salambo. Unajua Salambo? Salambo, Casablanca. Vilabu vya pesa.
Amen.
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 Wakati huo sijui. Naona nafanya vizuri tu. Kumbe. Wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika nafasi, wakati Yesu anakuwekea roho yake ndani yako, utakapokula utakula mema ya nchi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Anasemaje? Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaitia ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena.
Amen.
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 Unasikia? Sasa amesema tutakapotii kuna ngano ya shibe itawekwa kwa manyumba zetu.
Amen.
Japo njaa iko ndio, lakini katika wewe kwa nyumba yako njaa haitakuwa.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Naomba tu siku ya leo tii.
Amen.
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 Ndio usije ukafanya mchungaji akaja akaangolewa kichwa.
Amen.
Maana kama jamaa alirusha kitu na akanigonga hapa na sikujua kimekuja vipi.
Kwa sababu nilikuwa nimewamaliza hao.
Amen. Amen.
Tii, tii mpendwa, ili maisha yako yabadilike.
Amen.
Usione urembo wa dunia ukaukimbilia, umeangamiza wengi.
Amen.
Urembo wa dunia umeharibu watu wengi sana.
Amen.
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 Kwa hivyo nakuibia siri, anasema tutii, halafu atatia ngano katika maghala zetu, ataondoa njaa.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna kitu chenye mwanadamu hataki ni njaa.
Amen.
Ni kuna mauongo.
Kweli.
Kwani hata ukitafuta kazi ni nini unamfukuza ama nani unamfukuza?
Njaa.
Si ni njaa?
Amen.
Kama unaenda kufanya biashara ni nani unamfukuza?
Njaa.
Si ni njaa?
Amen.
Na kama kazi umepata, njaa itakuja kweli?
Kweli.
Amen.
Amen.
Na unapopata hii kazi, Bwana Yesu asifiwe, unatakikana uwe makini sana.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kazi inasababisha maisha ya mtu yanabadilika pamoja na Yesu.
Amen. Amen.
Pengine watu walikuwa hawaoni Yesu ndani yako.
Amen.
Saa hiyo umepata kibarua, unakuja kanisani, watu wanasema haya, kweli ile ana Mungu siku hizi.
Amen.
Anang'ara. Ni kwa sababu ya Yesu.
Amen.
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 Kwa hivyo wakati tutatii pole pole, chenye umeambiwa hakifai, usilazimishane nacho.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Chenye nakiona kizuri fanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Roho wa Mungu amewekwa ndani yako.
Amen.
Tuko sote, tuko sote.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ukitamani kutii, faida kwako.
Amen.
Utakuja ona watu uambie, mimi wakati nikiokoka nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Amen.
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 Lakini nilipookoka vizuri, hizo vitu niliacha, na ndio sasa wokovu wangu ni mzuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo katika maisha ya wokovu, kwanza mpaka ujijue wewe ni nani.
Amen.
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 Nakwambia shetani lina wivu, maana linatafuta chombo kitumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likiona unafanya kazi ya Mungu vizuri, anakufuatilia na njia zingine uharibike.
Amen.
Ah, usikubali kuharibika. Tunza utakatifu wako.
Amen.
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 Tunza wokovu wako.
Amen.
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 Ukiwa kwa nyumba yako, tunza nyumba yako vizuri.
Amen.
Ukiwa kazini kwako, tunza kazi yako vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa biashara yako, tunza biashara yako vizuri.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara, Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yetu.
Amen.
Na ajapobariki kazi ya mikono yetu, njaa inaondoka.
Amen.
Na njaa ikiondoka, pale ndio tunamsifu Mungu.
Amen.
Nani aweze kumsifu Mungu akiwa njaa hapa? Eh? Nani? Nani aweze kumsifu Mungu akiwa njaa? Huwa hakuna. Amen. Kwa hivyo kama hakuna, wacha tumuone Yesu.
Amen. Amen.
Wacha tumuone Yesu atupiganie.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha nyingine ya kibibilia inasema kwamba hivi vinyago tunavyovivaa ni miungu ya kigeni.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Miungu ya Wafilisti.
Amen.
So hii miungu huwa inatesa sana Wakristo, halafu inaonekana ina urembo mwingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
So ukiwa umeokoka mpendwa, avoid miungu ya kigeni, kwa maana mwili wako sasa umekuwa hekalu la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwili wako ijapokuwa hekalu, Mungu anajivunia.
Amen.
Anajua pale niko na mtoto wangu mzuri.
Amen.
Anajua pale niko na kijana wangu mzuri.
Amen.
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 Hata shetani akienda huko amwambia, "Ah, unasema kijana wako mzuri, ah, ngoja mpatie urembo kidogo. Cutex hizo basi. Anakupatia bure." Na siku hizi shetani ana huruma. Amen.
Amen.
Anza akakuletea gunia la Cutex. Shika dada. Na nimekupa tu bure. Hata nilikuwa nikazitupe. Sasa badala ya kuzitupa na huko na kucha. Sasa hata kama ni huruma. Badala ya kuniambia tenga moja hiyo. Nipatia miguu chupa nini ya Cutex. Amen.
Amen.
Ah, ah, tukue makini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ngoja niulize hawa mama wa zamani. Nyie mama wa zamani. Wakati wenu kulikuwa na Cutex kweli? Mama Ali. Kuliko zilikuwa? Zilikuweko? Za mdomo zilikuweko?
Anasema zilikuwepo. Wale watu wa mahali. Ehe. Vya mandizi. Eh? Oh, ile miti ya mahindi. Eh. Eh. Mikufu ya tango. Eh. Eh. Basi mmenikumbusha mbali. Kumbe hata hizo vitu zilikuwa huko. Eh? Eh. Ah, hizo haya niliziona. Mabangili mengi. Akimwambia mbangala. Mbangala ya mikono kama ni ng'ombe alima shambani. Matango yenyewe. Eh. Eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika hiyo nafasi mpendwa, ni kweli mimi nilivyoona, lakini nilikuja kuona kitu kimoja. Wakati huo kulikuwa hakuna kuchoma nywele.
Amen.
Lakini nikaanza kuona kuna mmoja alianza kuchoma nywele, huyo namkumbuka. Anachukua mkebe anaweka makaa ya moto, halafu anampaka mafuta ya nazi, halafu anaukalisha kwa kichwa au nini, basi huo watembea ya nywele za choma hiyo. Zachomeka. Amen.
Amen.
Sasa ukichomeka vibaya waungua wewe mwenyewe.
Amen.
Alafu wanasema hana nywele nyingi huyu. Eh? Eh, mkebe wa makaa. Mkebe wa makaa kwa makaa ya moto lakini. Eh. Ama kichana ya kuchoma nywele. Na iko kwa moto mpaka kiwe ready. Alafu hizo nywele zinainuliwa. Hivyo. Zimepakwa mafuta. Haya. Urembo huu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika hayo maisha mpendwa, nataka nikutie moyo.
Amen.
Sasa walionekana wanatumia long, long, long process, wakaletewa process ndogo ya kwamba unaenda tu pale nywele tayari imechomeka. Ukifanya hivi, urembo ndio huo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika hiyo nafasi, ngoja nikuibie siri basi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wakati unachoma hii nywele yako, hii nywele wakati unaichoma, ile sensa ya roho inakufa.
Amen.
Hutaendeshwa tena na roho.
Amen.
Utakuwa unaenda na akili zako.
Amen.
Maana roho wa Mungu wakati unaomba akishuka anakama kwama kwa hizi nywele.
Amen.
Akikwama kwa hizi nywele ndio unasikia anaingia mzimu huo.
Amen.
Kama huja notice siku moja. Wacha wewe kwenye maombi kabisa jibu. Utasikia kitu kimekugonga ki. Ujue huyo ni roho. Sasa anaingia na anaingia kupitia hii nywele ya mtu.
Amen.
Sasa yake aliyekiwa ni nywele.
Amen.
Sasa wakati hizi nywele zetu tunazozifanya vituko, anakataa, akifika pale anataka kushuka na shangaa kichwa kimeharibika.
Amen.
Anarudi huko anamwambia Mungu, yule mtu wako basi ameharibu kichwa, hata haifai kabisa.
Amen.
Na vile anaita vizuri, pia anaita vizuri kweli, lakini amechafua hiyo kichwa kabisa.
Amen.
Nywele imekauka ikawa kwamba ni nini makonge.
Amen.
Ambapo basi tulia. Tafuta mwingine huko mwenye nywele zake ziko sawa.
Amen.
Ndio unapata ukipata mama nywele zake hajazichoma, huyo mtu anatembea na Mungu mchezo kando.
Amen.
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 Kwa sababu uamuzi wa utakatifu ni wewe mwenyewe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko sote?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanatamani wawekewe roho ya Mungu ndani yao?
Amen.
Wangapi wanatamani wawekewe roho ya Mungu ndani yao?
Amen.
Tamani.
Amen.
Na ukiingiziwa roho ya Mungu ndani yako, hata wewe mwenyewe utashangaa.
Amen. Amen.
Ule uzima ninayokushuhudia na wewe utashuhudia wengine.
Amen.
Wewe nisikwambie tu kwa sababu hiyo ni ndoto. Na kwa experience wewe mwenyewe.
Amen.
Uone uzima.
Amen.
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 Hebu angalia mfano mzuri, tangu ingia hapa kanisani. Ni muda gani umekaa?
Miaka mingapi? Eh? Make baraka pale. Miaka mingapi umekaa mama? Miaka 7. Ugonjwa ulienda au kwenda? Kabisa kabisa. Eh. Haya, mama Ali naye. Mama Ali miaka mingapi? Kama si 7 ni 6. Haya, ushasumbuka na ugonjwa mpaka ukalazwa? Hakuna. Amen. Haya. Pole pole tu. Ah, mamangu mama Keriti. Haya. Eh, una miaka mingapi damu ya Yesu? Miaka 7. Eh, ushasumbuka mpaka ukalazwa hospitali siku moja? Bado. Vikija ni hivyo vyapita tu. Wa. Bado umekosa njia. Haya, kwenda huko. Pita huko kwingine. Eh, miaka 7. Amen. Haya. Ah, mamangu naye. Haya.